Bwana, achilia utukufu wako na nguvu zako, maana unastahili sifa zote na kuinuliwa.
Maana unatosha. Shuka Jehova, unaweza, unaweza na unatosha Jehova.
Uabudiwe Bwana na uinuliwe milele daima.
Hakuna kama wewe Bwana, unaweza Mungu mfalme Jehova, unatosha Jehova katika maisha.
Pokea sifa na utukufu, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, wacha ukuu wako na nguvu zako zikaonekane, wacha ushindi wako ukaonekane maishani mwetu.
Wewe ni Mungu. Asante Jehova,
Tunajiweka mikononi mwako mchana wa leo, tunapopambana na kila mipango yote ya giza katika maisha yetu na jamii zetu.
oh Jehova Rimazaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Bwana, achilia ushindi wako na nguvu zako. Bwana, tembea na ukatawale, achilia uwepo wako maishani mwetu, jidhihirishe Bwana wa rehema, ujitukuze ni kwa sababu unaweza.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, unaweza. Asante Bwana, maana unatosha.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, hakuna kama wewe Bwana, tunakupa sifa.
Oh Jehova,
Rikantelebozeka yandaraboria madekantelebosaya. Ningependa kila mmoja wetu achukue dakika moja apate kuombea maisha yake. Ningependa upate kuombea maisha yako mchana wa leo.
asante Bwana, asante Jehova, maana unaweza.
Ombea tu maisha yako kuanzia dakika hii. Kabidhi maisha yako mikononi mwa Bwana.
Asante Jehova, maana unatosha.
Mwambie Bwana akusaidie.
Asante Baba, maana unaweza katika maisha yangu.
Mwambie Bwana akushike mkono.
Asante Jehova, maana unatosha katika maisha yangu.
Mwambie Jehova maisha yako unayaweka mikononi mwako katika jina la Yesu.
Asante Jehova, maana wewe ni mfalme wa maisha yangu. Asante Jehova, maana wewe ni kiongozi wa maisha yangu.
Mwambie Jehova rikantelebosaya rikanteleboseka rikayandarabi makantarababoya rikantelebozekayanda.
Asante Baba, maana wewe ni kiongozi wa maisha yangu. Najiweka mbele zako Baba, najiweka mbele zako sasa Jehova, ni kwa ajili ya maisha yangu Jehova. Wewe ni Mungu mfalme mwenyezi Jehova, najiachilia mbele zako sasa Jehova, najiachilia mbele zako Bwana, najiachilia mbele zako Jehova, nitumie jinsi upendavyo Bwana, nitumie jinsi upendavyo Baba, nitumie jinsi upendavyo Jehova, nitumie jinsi upendavyo Bwana, nitumie jinsi upendavyo Bwana.
Mwambie Bwana namuhitaji, mwambie Bwana ninakuhitaji, mwambie Bwana ninakuhitaji. Rikantarababoya madekantelebosaya. Mwambie Jehova, simama na maisha yangu, simama na wokovu wangu, simama na familia yangu, simama na jamii yangu, simama na kazi yangu. Mwambie Bwana jitukuze, mwambie Jehova nitembelee, mwambie Bwana achilia nguvu zako, mwambie Bwana ajidhihirishe.
Fanya yako ndani ya maisha yangu Bwana, tawala katika maisha haya Bwana, tawala katika maisha yangu Jehova, tawala katika maisha yangu Jehova, tawala maana wewe ni mfalme, tawala maana wewe ni kiongozi.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Yakantarababozaya kantiriboza kantiriboshaya Father kantiribabozia katikantiribabozika yakantarababozika sharaboshaya Fire we come antiribozaya Gloria kataribabozia yakatakatiriboshaya ikatiribozaira Gloria kataribozaya.
Rikanta Babozekete Rikayandarababoni Raedikantarababoni Rikantelebozeka Ukaelikantata Rikanteteribara. Unaweza Baba wetu, unaweza mfalme Makantarababoni Maedikantarababoni.
Wewe ni Mungu mwenye mamlaka, hakuna silaha yoyote Jehova itakayosimama kinyume na maisha ya Jehova. Hakuna kila yoyote Jehova itakayoinuliwa kinyume na maisha haya Bwana. Wewe ni mfariji Jehova. Yakatarababosha, chukua nafasi ndani ya moyo wangu Bwana, chukua nafasi maana wewe ni Mungu, chukua nafasi maana wewe ni Ebeneza. Hakuna kama wewe Bwana, unastahili sifa na utukufu Bwana.
Nataka mwambie Bwana akupanguze machozi.
Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe ni Messiah, unatosha ndani ya maisha yangu, unatosha ndani ya maisha yangu Bwana.
Mwambie Bwana akupanguze machozi. Mwambie Bwana panguze machozi ya moyo wangu. Makozeka rikantelebozeka yanda rikayandarabo.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye uwezo Bwana. Katarababazia kasarabosha, unatosha na unaweza Bwana.
Unastahili Bwana, tunakuinua.
Kuna kama wewe Bwana. Shuka na ukatamalaki, maana unatosha. Shuka na ukachukue nafasi Bwana.
Makozeka yandarabi.
Sikarabosha
Unastahili Bwana, tunakuinua.
katika jina la Yesu. Kuna kama wewe Bwana, unaweza Bwana.
Wewe ni Mungu Yesu wa bahari, Jamani,
Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yuko, tumeona kazi zake.
Jamani,
Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo,
tunamtangaza
yupo,
tumeona
kazi zake.
Jamani,
Jamani, Yesu yupo,
ni kweli,
kweli Yesu yupo,
tunamtangaza yuko, tumeona kazi zake. Jamani,
jamani, Yesu yupo,
ni kweli,
kweli Yesu yupo,
tunamtangaza yuko,
tumeona kazi zake.
Jamani,
Jamani, Yesu yupo,
ni kweli,
kweli Yesu yupo, tunamtangaza yuko, tumeona kazi zake.
Jamani,
Jamani, Yesu yupo,
ni kweli,
kweli Yesu yupo, tunamtangaza yuko, tumeona kazi zake.
Jamani,
Jamani, Yesu yupo,
ni kweli,
kweli Yesu yupo, tunamtangaza yuko, tumeona kazi zake. Kweli Yesu yupo, tunamtangaza yuko, tumeona kazi zake.
Jamani, Yesu yupo,
Ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo,
tumeona kazi zake.
kazi zake.
Baba, ni asante kwa sababu ya matoleo ninayabariki mikononi mwako. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu aliye mahali hapa Bwana, yote ambaye ametoa ninambariki maisha yake Bwana katika jina la Yesu. Yule ambaye hajajaliwa ninamtabiria Bwana, milango yake ikapate kufunguka Jehova, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Yesu, makofi mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. Unaweza ukapiga mzuri kuliko hiyo. Yesu, makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ukiketi geukia jirani mwambie Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tupate nafasi zetu za kuketi. Tunaamini ya kwamba Bwana atatubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka nishukuru Bwana kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo Bwana ametupatia tukapate kushiriki katika ibada ya leo. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya neema na fadhili zake hata kama tumekaa mbalimbali. Bwana asifiwe. Angalia jirani uone kama unamguza. Bwana asifiwe. Kama unamguza mwambie afanye nini? Songa songe kidogo. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu. Tumeona mkono wake, tumeona fadhili zake, hata kama hali iko jinsi ilivyo siku ya leo. Na tunajua ya kwamba ibada yetu tumepimiwa, kwa hivyo tunajaribu sana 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 kuleta majukumu ya ibada ili tuweze kukamilisha ikiwa ibada yote. Bwana asifiwe. Tusiweze kupitwa na chochote, tusiweze kupitwa na maabudu, tusiweze kupitwa na mahubiri, tusiweze kupitwa na sifa, na pia tusiweze kupitwa na ushuhuda. Haleluya. Sijui tuko na watu wangapi leo katika nyumba ya Bwana ambao ni wageni? Bwana asifiwe. Watuinulie tu mikono mbele za Bwana katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Jamani, wapi makofi mazuri kwa sababu ya wageni? Amen. Bwana asifiwe. Sasa nataka wale ambao hatukuwa nao Jumapili iliyopita, tangu corona ianze tuliachania hapo. Amen. Sijui wako wapi, watuinulie mikono yao. Mikono iko pale, ndio hiyo.
Tulikuwa na wao, lakini tukatenganishwa kidogo na corona, lakini leo wamefika, wasimame tu kwa miguu yao. Si wageni, wageni kwanza wakae, wasimame tu. Bwana asifiwe. Si watusalimie. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Bado tunaendelea tu kumtumikia Mungu, asanteni sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa wageni naitwa Faith. Natumaini tuko salama, tumepatana tena. Asante.
Amen. Makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa maana ni mwema katika maisha yangu. Tulipotenganishwa na corona, tuliondoka nikiwa peke yangu, tumerudi tukiwa wengi.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tungewaomba wageni wetu kwa upendo wa Yesu tupate kusimama mbele za Bwana. Amen. Makofi mazuri kwa ajili ya wageni. Amen. Tungewaomba tupate kujua majina yenu na tutashukuru na tunamfurahia Bwana kama umeokoka na Bwana atatubariki. Karibuni sana. Ningependa tuanzie pande hii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Alia Remi Meleta, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nimefurahia sana kuwa nanyi hapa Ijumaa ya leo. Barikiweni sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
Kwa majina naitwa Jacqueline Ndoge. Nampenda Yesu, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo nimefurahia kuwa na nyinyi na nitaendelea kuwa na nyinyi.
Amen. Makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Acha niseme nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Naanza kwa kusema majina matatu. Jina la kwanza, jina la ubatizo ambayo nilibatizwa katika kanisa la SDA. Si hapa Malaa, ni mbali. Nilipokuja huku, wacha niseme nilienda Catholic. Sijaenda kanisa ingine yoyote. But nimekuwa nikienda Catholic. Mpaka corona ikakuja ikasimamisha kwenda kanisa. Na kwa siku ya leo nikasema wacha niwatembelee. Ukiangalia hivi, si watu wengi najua. Najua mmoja au wengine najua kuwaona, siwajui kwa majina. Wengi wao sana tumepatana, hata wanijui, wanajua kuniona. Na kwa majina naitwa Zakayo, ni jina la ubatizo. Maureen ni jina la bibi na Kirini ni jina la mzazi. Na nitaendelea kushiriki na nyinyi.
Amen. Makofi mazuri.
Praise God. Kwa majina naitwa Doris. Mi ni MSDA lakini leo nimeshiriki na nyinyi na nimefurahia sana.
Amen.
Siko sure kama
Amen.
Makofi mazuri katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa jina naitwa Norin. Mi dadake si ni SDA but kanisa imenifurahisha, naweza endelea kuja.
Makofi mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, mko na furaha? Sio Yesu, makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Ningependa ushuhuda tufungiwe na mama yetu hapo pale, atusalimie na Bwana atatubariki. Karibu sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Esther mama wa Muthoni, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amelinda maisha yangu. Leo nimeamua nishiriki pamoja na nyinyi.
Amen.
Mmenifurahisha kwa maana mko ndani ya Yesu.
Amen.
Na corona itaisha na watu watarudi normal. Mbarikiwe sana.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Si Usimame mzee, ufanyie watu hivi.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Samuel Nyawachi, nimeokoka asubuhi ya leo na mimi ndio mzee wa kanisa hii.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen, amen, amen. Mama Maina tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafurahia kuwaona.
Amen.
Kuna ujumbe tulipewa na mtumishi, tuende tukaombee kiwanja ya kanisa. Si mnaona kuna matunda?
Amen.
Endelea kupanda.
Amen.
Makofi mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka mwanarika mmoja muwe mwenyeji. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuna wanarika kwa nyumba ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Lena, nimeokoka na nashukuru Mungu kwa sababu ametuweka uhai, tumeona siku ya leo. Kuna wale walikuwa wametamani kuona lakini hawajaweza. So tuko na sababu ya kumshukuru Bwana. Barikiweni.
Amen.
Bwana asifiwe. Ningependa tusomewe kitabu cha Marko chapter number 4. Tutaanzia mstari wa 35 twende mpaka 41. Mtu mwingine atafungua kitabu cha Marko chapter number 5 tuanzie verse number 1 tutaenda verse number 20. Bwana atatubariki. Kitabu cha Marko chapter number 4 verse number 35. Bwana asifiwe. Kama hauna Biblia nitakusaidia. Nataka wasomaji wawili. Nataka wasomaji wawili. Kitabu cha Marko chapter number 4 tutaanzia 35 tukiteremka.
1, 2.
Na msomaji mwingine ataanzia chapter number 5 akiendelea.
Marko 4 kuanzia 35 inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha makutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetiri amelala juu ya moto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Chapter number 5 kuanzia verse number 1 tukiteremka.
Marko 5 kuanzia mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari
Wakafika ng'ambo ya bahari
mpaka nchi ya Wagerasi.
mpaka nchi ya Wagerasi.
Na alipokwisha kushuka chomboni,
Na alipokwisha kushuka chomboni,
mara alikutana na mtu
mara alikutana na mtu
ambaye ametoka makaburini,
ambaye ametoka makaburini,
mwenye pepo mchafu.
na alikuwa na pepo mchafu.
Makao yake yalikuwa pale Makaburini,
Makao yake ama alikuwa anakaa pale makaburini,
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
na hata hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kumfunga tena, hata kwa minyororo,
hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa
sababu alikuwa amefungwa
mara nyingi kwa pingu na
mara mingi kwa pingu.
minyororo. Akaikata ile minyororo
Akaikata ile minyororo
na kuzivunja vunja zile,
na kuzivunja vunja zile pingu,
wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu
na wala hakuna mtu
za kumshinda.
ambaye alikuwa na nguvu za kumshinda.
Na siku zote
Na siku zote usiku na mchana
usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani,
alikuweko makaburini na huko milimani
akapiga kelele na kujikata kata kwa mawe.
akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Na alipomuona Yesu
Alipomuona Yesu,
kwa mbali, alipiga mbio,
alipiga mbio
akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu,
akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema,
akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapiza kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni.
Legion.
Kwa kuwa tu wengi, akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi
Pepo wote wakamsihi wakisema,
wakisema, tupeleke katika nguruwe
tupeleke katika nguruwe
tupate kuwaingia wao.
tupate kuwaingia wao.
Akawapa ruhusa.
Akawapa ruhusa.
Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini wapate 2,000. Wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa.
Wakaogopa.
Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu,
Lakini hakumruhusu,
bali alimwambia,
bali alimwambia,
enenda zako nyumbani kwako,
enenda zako nyumbani kwako,
kwa watu wa kwenu,
kwa watu wa kwenu,
kuwahubiri ni mambo gani makuu
ukahubiri ni mambo magani makuu
Bwana
Aliyokutendea Bwana
na jinsi alivyokurehemu.
na jinsi alivyokurehemu.
Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli.
Akaenda zake, Akaanza kuhubiri katika Dekapoli.
Ni mambo gani makuu Yesu aliyemtendea?
Ni mambo magani makuu Yesu aliyomtendea?
Watu wote wakastaajabu.
Na watu wote wakastaajabu.
Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu.
Fikisha hapo. Bwana sifiwe. Nataka niongee kuhusu hatima. Haleluya. Na ningependa uwe makini sana katika somo la leo. Bwana sifiwe. Kama unaandika, nataka uandike jina Dekapoli. Haleluya. Siku moja Yesu akaazimia ama akafikiria kuenda ng'ambo ya mto. Na alipopanga kuenda ng'ambo ya mto, maandiko inasema ya kwamba Yesu hakuenda peke yake, alienda na wanafunzi wake. Haleluya. Na walipokuwa kwa bahari, bahari ikabadilika, bahari ikaanza kuchafuka na mambo yakaanza kubadilika. Haleluya. Wakati mambo yalipoanza kubadilika, maandiko imesema vizuri ya kwamba Yesu alikuwa amelala, lakini wanafunzi walikuwa wanatazama na kuona kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akaamushwa. Sasa nataka uangalie, je, Yesu hakuwa anajua kuna mafuriko? Haleluya. Yesu alikuwa anajua ya kwamba kuna mafuriko, lakini alingojea wasumbuke mpaka wamuamshe. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba wakamwamsha, wakamuuliza, Bwana, hauoni tunaangamia? Wakati Yesu aliposimama akaona bahari imechafuka, na akainua mkono na akasimamisha bahari. Na maandiko yanasema ya kwamba na bahari ikatulia. Haleluya. Maandiko yanasema namna gani? Wakati walipofika ng'ambo ya mto, kitu cha kwanza kukutana nacho, walikutana na mtu ambaye alikuwa miaka yake na maisha yake anakaa makaburini. Haleluya. Maandiko ikaanza kueleza maisha ya mtu huyo jinsi alivyokuwa anakaa makaburini. Bible ikaanza kusema namna gani? Alikuwa ni mtu akishikwa na kufungwa, anakata pingu na anakata minyororo. Maisha yake yote yalikuwa makaburini. Alikuwa anakaa kule kwa milima, alikuwa anakaa huku chini.
Chini.
Haleluya. Maandiko inasema zaidi habari za mtu huyo kwamba hakuna mtu angeweza kumshika kwa sababu alikuwa na nguvu sana. Sasa nataka uangalie mtu ambaye anakata minyororo na anakata pingu, ako na nguvu za kawaida? Haleluya. Saa hii wakati huu sidhani kama kuna mtu duniani akifungwa na minyororo ataikata. Ni kweli? Tuko pamoja? Na wengi wakijaribu kuikata, badala waikate, minyororo ndio itawakata mikono. Lakini huyo alikuwa anajikaza na anakata minyororo na anakata pingu. Bwana asifiwe. Wengine wetu hapa tukishikwa kidogo tupelekwe pale, umewekwa pingu, unaanza kulia na hata haijakushika. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema kwa hiyo kijiji yote. Kwa nini nimekuambia uandike jina Dekapoli? Dekapoli ni jina moja, lakini linamaanisha miji 10. Sasa ndani ya miji 10 hakuna mtu alikuwa anaweza mtu mmoja. Haleluya.
Imagine Nairobi, na tuseme kwa mfano iko na miji, kuna Kayole, kuna Kariobangi. Hizo ni miji zote ambazo zinaweza zikahesabiwa ziko upande wa Nairobi. Bwana asifiwe. Lakini kwa hizo miji zote mtu mmoja peke yake wakijaribu kumshika mpaka maaskari, hakuna mtu ambaye anamweza. Bwana asifiwe. Bible inasema wakati Yesu alipovuka hivi, yule mtu akamuona, akaona ndiyo yule Yesu. Kitu cha kwanza kufanya, alikimbia na akaenda miguuni mwa Yesu. Bwana asifiwe. Lakini sasa mapepo ndio ilikuwa ndani yake na ikaanza kusema, "E Bwana, umekuja kutuangamiza." Bwana asifiwe. Mapepo ikaanza kulia na ikaanza kusema ya kwamba usituangamize, utupeleke kwa nguruwe. Wakati Yesu aliamuru mapepo iende kwa nguruwe, yule mtu akapona. Wakati alipopona, maandiko inasema akaanza kuhubiri. Sema kuhubiri. Alipoanza kuhubiri, Bible inasema watu wote wakashangaa. Na maandiko inasema ati akamwambia Yesu, ninakuomba nikufuate. Lakini Yesu akamwambia namna gani? Hapana, usinifuate. Nataka uende kwa watu wenu ukawahubirie. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati alipoenda, maandiko inasema akaenda Dekapoli. Na alipoenda Dekapoli akaanza kuhubiri. Na alipoanza kuhubiri, watu wakaanza kushangaa. Haleluya. Kwa nini nilikwambia somo letu la siku ya leo linazungumza kuhusu